Uwe Kivumbi Tifu.
Basi haya.
Haya. Yaani hata kusubiri angalau dakika kuna.
Kabla jasho halijakauka shemeji, kama nabeba zege vile. Mjini hapa shemeji, ukizubaa utalima lami.
Haya, kimekuleta nini?
Maokoto. Zingatia maokoto. Hivyo zambi, natenda zambi nje ndani, duniani nipate zambi, nikaenda kwa Mungu uko nako balaa. Ah. Mweku. Eh bwana. Mweku. Eh bwana. Kwa shemeji atakuja lini yule bwana?
Sio atakuja lini, mimi ninatoa hela. Yaani hiyo hela. Umeone? 10,000 hiyo. Kama nyama hapa ninapata kilo ngapi?
Hapa sijui kilo 5, sijui kilo 6.
Kilo 5.
Hata sijui.
Baba. Unajua siku zinazidi kwenda baba yangu. Na isitoshe mimi pia umri unazidi kusogea. Nilikuwa nahitaji kujua kuhusu lile swala ambalo nimekwambia. Swala zima la kupeleka barua kwa kina Sabina.
Ah, Mogere mwanangu. Habari za Sabina tumeongea juzi tu hapa. Kama vile labda tumeongea mwaka jana mpaka useme umri unakwenda. Lakini mimi nilikwambia nitashughulikia swala la Sabina. Sawa? Lakini vile vile kuna maswali na mimi nikuulize mawili matatu ili nijue mimi ninaweza nikalishughulikia swala hilo kweli au haiwezekani kulishughulikia. Hata kama nitafuatilia najua naanzia wapi. Au kama sifuatilii najua sitaki. Kutokana na vile ulivyonijibu. Swali la kwanza, wewe na Sabina mshafanya utundu?
Unamaanisha nini unaposema utundu? Maana sijakuelewa mzee wangu.
Na namaanisha kuchi kuchi kotae.
Ah. Unajua baba yangu wewe, mimi siwezi kwanza kufanya hilo jambo kwa sababu mzee wangu mimi umenilea katika maadili ya dini kabisa. Na ili swala ni dhahiri kabisa, ili swala linamuasi Mola wetu. Naanzaje kufanya jambo ambalo linamuasi Mungu wetu?
Sasa jifanye wewe unalopoka lopoka, unaongea ongea ovyo, yani mdomo wako una breki.
Nani mie?
Hey.
Mimi? Shemeji, mimi nina kolomelo la simba. Mimi moyo wangu wa chuma, moyo wangu nimeuzungushia fensi. Moyo wangu una password, moyo wangu una kufuli. Sitothubutu kumwambia tu. Na nikiona mimi limenizidi sana nakimbilia chooni.
Unaenda kufanya nini chooni?
Naenda kuvumilia. Nikayapo hapo nilopoke. Na huku mujage. Ila ukuadi huu, eh?
Nacheka tu basi, lakini yani ele inaniuma roho hiyo.
Eh.
Yaani kukufunga mdomo tu 10,000.
Ya.
Sasa ninakwambia shemeji. Utaniona mbaya pale utakapoongea. Yaani utakaposema hichi tunachokifanya sisi. Au ukimwambia kaka yako utanielewa vibaya.
Usijali shemeji, niamini mimi. Tena ngoja niwahi kabla hajatia maji. Kwa hiyo lini tena anakuja lini?
Nenda bwana wewe.
Eh bwana. Kabla hajatia maji.
Hapo tena saa hizi mchana utakutaka jua linakuwa wewe tena. Nenda kani gongo huko.
Sasa kama hivyo imekuwa vizuri. Kwa jambo hilo hapo limekuwa vizuri. Kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa na matamanio tu ya mwili, sio ndoa. Wakija wakichezea chezea watoto wa watu wakiwaacha, basi kesho anataka barua sehemu nyingine, inakuwa hivyo tu. Lakini kwa jibu lako hilo, mimi nadhani hata maswali mengine tena hayana nafasi. Mimi niko tayari kufuatilia swala lako, isipokuwa tu uniache basi nifuatilie na tabia za yule msichana nazo vile vile. Mimi nijiridhishe kuona familia yake tunajua, lakini mwenyewe anahangaika vipi. Isiwe yuko unasema yuko vizuri tu, lakini uko nje bado anarukaruka. Kwa hiyo subira inatakiwa mwanangu hapo. Sawa?
Sawa baba.
Wala usiwe na wasiwasi. Kama riziki yako utampata tu.
Sawa. Basi sawa mzee wangu, kwa sababu vitabu vya dini vinatuambia kila siku kwamba inna Allaha masabirin.
Mwenyezi Mungu yupo na wenye kusubiri.
Kwa hiyo mimi mzee wangu, kwa kuwa umenilea katika maadili ya dini kabisa, nitavuta subira katika hili.
Basi inshallah.
Ah, inshallah. Mimi nakutegemea baba.
Wewe nitegemee tu, usiwe na wasiwasi.
Haya, sawa sawa mzee wangu.
Huyu mtoto tena anataja mambo ya dini na mimi mambo niliyofanya kipindi cha nyuma kile. Si ananisuta huyu mimi. Aibu.
Niambie, una jambo gani Zawadi?
Mama, mimi nimeenda kwa Ashirafu, lakini amenifukuza ofisini kwake. Anadai eti mimi malaya. Nimemkatalia, mimi sijawahi kuwa malaya, lakini ameshindwa kunisikiliza kabisa. Anadai kwamba eti shida ni simu, mimi sijampigia simu, na mimi nilikuwa naumwa na anajua nilikuwa naumwa, nimeshindwa hata hiyo kupiga simu, lakini nalaumiwa mimi tu.
Hivi una uhakika na hicho unachokiongea?
Mama, mimi na uhakika.
Maana nakuuliza mara mbili au mara tatu. Hicho unachokiongea ni kweli, una uhakika nacho?
Mama, mimi na uhakika.
Mimi hayo unayoyaongea mimi nimeshayasikia kitambo sana. Kabla hujafika hapa, mimi hizo taarifa ninazo kitambo, yaani muda mrefu sana nazijua. Na kushangaa wewe unakuja hapa unasema mimi mama na mama Ashirafu kanambia mimi hivi hivi hivi. Hicho unachokifanya ulijua ni siri? Watu watakuwa hawaoni wala hawajui. Kwa nini unamfanyia hivyo mwanangu? Na uchafu huu umeuanza lini? Kipi unachokikosa kwa Ashirafu?
Lakini mama, kwa Ashirafu kashindwa kuniamini, hata wewe pia. Mama, haunijui mimi?
Ni kweli hata mimi sikuamini. Kwa huo ujinga ulioufanya sitokuamini tena Zawadi.
Kwani mimi hunijui mama? Toka lini nikawa malaya? Mimi leo hii niwe malaya? Yaani umalaya nimeanza lini huo umalaya? Mahusiano sijaanza leo na Ashirafu. Umalaya nishindwe kufanya zamani nije kufanya sasa hivi.
Wewe mama.
Semaje?
Niongeze moja hapo, njoo na chenji yangu kabisa.
Nikupe na chenji yako, chenji gani ambayo unanidai? Eh? Tena usitaki kunitania. Naomba unipe hela yangu.
Wewe mwizi.
Nipe hela yangu. Ushaanza. Ushaanza. Usinitanie. Pombe tayari ushakunywa na tayari na nyingine yapo ishakupa, sasa hivi unadai tena chenji. Hiyo chenji gani ambayo unadai wewe?
Mimi hela siyakupa wewe.
Sasa ngoja nitanie hivyo hivyo, subiri. Wewe leo nitakuonyesha. Subiri hapo hapo.
Usitishe wewe.
Poa, vipi babu?
Ah, fresh.
Ah, angalia mwanangu. Unakuja kwa vipimo babu. Lakini ukikata ka sapong. Kuna mtu alitoa mikoba saba huyo. Oh. Wenzako washakimbia mtaa hapa. Kwa sababu ya pombe za kufokomea hizo. Ukidondoka tu kakudondokea. Anakuvunjia yai. Watu kibao washakimbia mtaa kwa aibu. Oh, wewe fokomea. Maua!
Hey!
Ah, kwa hiyo wajibu wako hujui au?
Nakuja.
Ah, hii asubuhi watu katika mambo kwa mshemshe zetu sasa hivi.
Vipi?
Safi, mambo vipi?
Poa, karibu mteja wangu.
Asante, kama kawa.
Fresh bosi wangu, niambie.
Ah, fresh kama kawa.
Niambie nikuletee nini?
Hata ngumu, machozi ya simba.
Ah. Kabisa chapa.
Unaanza mambo yako.
Wewe sio naanza. Mwenzako yule pale tayari pale anamdai change, akati pale alipo pia namdai. Nipe hela yangu kabisa.
Kwa mimi nimekuwa mgeni na wewe au?
Nipe hela yangu kabisa kwanza na
Tangu lini mimi nikaja sijakupa hela yako?
Nipe hela yangu kabisa. Sitaki sasa hivi nani ukuje.
Wewe naye rafiki yangu. Yaani tangu siku hizi yani wewe umepata wateja hapa unajidai kweli kweli rafiki yangu.
Nipe hela kabisa, hela mbele, hela mbele kama chai.
Yangu.
Change yako nayo change gani?
Kelele bana wewe, change change change. Ah.
Toa hela ngakupe mzigo.
Nakupa.
Mambo sio kama haya. Ah, upo kama papa wembe. Nini?
Ngumu kumeza.
Papa. Leo umekuja na wekundu.
Asubuhi asubuhi tu baada ya kwenda kufanya kazi na leo ni pombe. Ndio utajenga taifa. Yeah.
Bosi wangu huna baya.
Ah, sijalogwa. Hata kama nimerogwa sijalogeka.
Kwa kweli.
Ah, basi watu leo inawauma kweli kweli. Wakituona asubuhi tu tupongaa. Wanaumia kweli kweli.
Wakatafute na wao pia.
Wapambane. Sababu ukishapiga yule unapata akili ya kuforce. Kwanza una Umekuwa maji.
Yaani mwenzio kanitibua.
Hii imekuwaje?
Amekunywa pombe ya kwanza, kadai tena ya pili nimempa, anadai tena chenji akati hela yangu hajanipa.
Wewe unataka kuona wanajeshi wakorofi. Nipe chenji yangu. Nipe chenji yangu. Sawa yako.
Ya leo vipi?
Yaani unanisikitisha sana Zawadi. Kwa maana hiyo uchafu unaofanya huko, unajua mimi huku siwezi kukajua na hayawezi yakanifikia. Wapo watu wanaotupenda, wanakuja kutueleza, na wapo watu wanaomtakia mema Ashirafu ili asipate matatizo. Sasa we nakwambia endelea na huo upuzi wako unaofanya.
Kwa mama unashindwa kuniamini mimi. Kwa mimi ni malaya kweli?
Kwa hiyo wewe unavyotaka nikutetee wewe, nije kuua mwanangu, si ndivyo unavyotaka wewe? Hivi umeona wapi wewe mtu akamuua mwanawe? Yaani wewe ubaki na uchafu wako, nimwambie mwanangu mkubali, mfanyie hivi, mfanyie hivi, wakati mambo nayaona. Unataka umchimbie kaburi mwanangu, nimzike bado mdogo.
Mimi sijawahi kufanya umalaya mama. Tafadhali, mimi nakuheshimu mama.
Zawadi unamfanyia uchafu mwanangu. Zawadi unamfanyia ubaya mwanangu. Kwa lipi? Mapenzi yake yote umeyasahau. Alikupenda kwa dhati mwanangu. Leo ndo malipo unayomlipa.
Hivi mama, siku utakapojua kwamba mimi sina hizo tabia, utanitazama kwa jicho gani mimi?
Nitakutazama na macho yangu haya ya mawili ninayokutazama sasa hivi, na huwezi kuacha hiyo tabia yako. Hebu nenda wewe, usinisumbue mimi hapa.
Sawa mama, mimi naondoka.
Si hao watoto siku hizi wana kitu gani? Umependwa halafu unakuja kujidanganya danganya ili upate nini kwake?
Ya leo kali. Basi kuna mwaka mmoja bwana nilishawahi kuwa simba kwa pilipili. Mimi hapa nikapewa hadi mke kijijini huko Mkulanga, leta Mkulanga litengelea.
Yaani wewe baada ya kupiga hizo pafu mbili tu na akili zote kwa zikaamua kubadilika.
Kweli tena pilipili yenyewe kiswaswa. Siku natoka katika shughuli zangu natembea tembea njiani, kipindi hicho simba kulikuwa na simba wengi kweli kweli. Ukikaa kidogo tu mtu kaliwa na simba. Mungu anasema kwamba tiki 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 tayari huko kalishaliwa na simba. Mimi nimetembea peke yangu siku hiyo usiku, niko peke yangu. Basi ya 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 ya. Naangalia mbele, naona kitu kimetoka huku cha kikaenda ng'ambo ya pili. Sijakaa vizuri, naona kingine kimetoka huku cha kimekwenda ng'ambo ya pili. Hichi nini? Sijaelewa mbele dakika hiyo. Kufumba macho kufumbua, naona mizigo imekaa mbele yangu tika. Mke na mume, misimba hiyo. Inanitolea macho, macho yanawaka. Kama taa za trekta. Nikaona toba ila leo nimekufa. Nguvu zinaniishia mama, wewe ananyong'onyea. Ai! Nikaja kukumbuka, kumbe mfukoni na mipilipili. Nikaichukua nikaitia mdomoni, nikaitafuna, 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 nikaitafuna. Alafu nikatema, zikarukia machoni. Basi wakajipiga piga pupu, wanapiga katika miti. Pupu, piga katika vigogo mara chali.
Wewe naye lakini muongo.
Kweli mume kadondokea kule, mke kadondokea huko. Wote wamekufa. Na mimi mwenyewe nipo hoi. Nakutana na kijiji, shujaa, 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 shujaa. Basi mpaka leo mimi nikapewa mke.
Hivi kweli jamani, mtu ndo ukinywa pombe jamani na akili nazo pia zinabadilika. Unakuwa unaogopa.
We mama, we mama, ongeza, ongeza, ongeza.
Nikuongeze nini?
Ongeza tena pombe nyingine.
Imeisha.
Kaniongeza nyingine.
Nikuongeze nyingine na hela iko wapi?
Hela si nimekupa.
Wewe usitaki kunitania hela gani ambayo ulionigea? Umenigea shilingi 10,000 na nyingine ambayo nakudai. Umeshajisahau.
Wewe unaenda wewe usitaki kunisumbua.
Wewe.
Wewe hela mimi natafuta kwa jasho.
Tuheshimiane.
Mimi sijaokota.
Ah, ila mimi na hizi pombe nazipatia wapi? Kama sio na mimi pia natoa hela.
Wewe mimi unanipa hela yangu.
Jamani, leo kwani mimi na mauzauza gani?
Mauzauza gani? Nenda kaniongeza nyingine.
Naomba uende. Naomba uende.
Mimi
Nakwambia nenda, sijakwambia chupa.
Nini?
Nakwambia nenda.
Wewe yangu atakunidhulumu.
Hela gani ambayo nakudhulumu? Hujui kama nakudai? Hujui kama nakudai wewe?
Unanidai mimi? Wewe unadai nini mimi?
Nakudai nini?
Nenda kaniongeze.
Na hii chupa shilingi ngapi? Sikuongezi na hela yako imeisha. Naomba uende.
Oya wewe.
Na
Nani?
Wewe utakuwa uzi hapa.
Wewe unazungumza unajua na sisi tunapata pataje sisi. Wajasera tunatikisa eh? Wewe vipi wewe?
Yaani huu mtaa huu kufuatilia tu mambo ya watu yanawahusu wachawi wanga kubwa nyinyi, na mumrogi mtu hapa.
Yaani shemeji jamani, shemeji. Kalaha.
Shemeji,
Lakini we mbona kalaha? Hivi hujui usingizi wa mchana unanoga. Mtu nimepumzika hapa nimechoka, unakuja huko unapiga kelele, lakini kwa nini? Ah.
hapa hakuna karaha wala balaa, kama mbwai na wewe mbwai, mafuta yamekwisha.
Kwa hiyo kama mafuta yameisha hapa sheli.
Gari haiendi bila mafuta.
Ndio ninakuuliza hapa sheli.
Utajua mwenyewe kama sheri kama kisimani, lakini mimi nishakwambia mafuta yamekwisha, is not reachable. Nimetoka huko huko kwa maana kwa biata huko. Jeti langu moja naligombea, jeti moja wanaligombea watu kibao, watu kibao wanagombea jeti langu. Wakasikia mtu kenda na hela yake. Sasa jambo letu bado linaendelea. Mafuta yamekwisha, fanya mpango.
Shemeji, nifanye mpango asubuhi umetoka hapa na nyekundu. Eh? Sio 5,000 nyekundu moja nimekupa. Sasa hivi unasema hele imekwisha na kuja tena kweli? Kwa hiyo hapo umefanya hapa Chumulete, hapa benki, hapa wapi?
Lakini shemeji, hela zimekuwa. Oh, umenipa hela, hela imeisha. Kama utaki mimi nayamwaga. Nayamwaga kila mtu ajue. Majirani, majirani, na jambo.
Shemeji, shemeji, shemeji.
Na jambo.
We shemeji. Hebu kaa chini kwanza tuelewane.
Hilo ndio liache. Kuna kazi ya bure. Fanya mambo.
Karibu. Naona umekuja tena. Maana ulivyokuwa mbishi wewe. Ukomi.
Sawa, sikomi. Lakini mpenzi wangu, maneno tumeongea mimi na wewe hapa yamefika hadi nyumbani kweli? Mimi nafukuzwa kwenu kama mbwa. Ndio tumefikia huko.
Sasa kama nyumbani wamekufukuza, mama yangu na baba yangu wale ndio Mungu wa pili duniani, mimi ni nani niwapinge?
Lakini mpenzi wangu, basi ungefanya hata uchunguzi.
Swala la kuchunguza, la kufuatilia wewe nilishaliachaga muda. Mimi sio polisi wala sio FBI. Sio nadhani unanielewa? Sasa ya nini nianze kufuata fata fata wakati kila kitu kishajiweka wazi? Wewe ni malaya, wewe ni mchafu, unanisaliti.
Lakini mimi nishakataa, usiniambie maneno magumu kama hivyo. Nishakataa, mimi sijafanya. Kwa nini unang'ang'ania hilo neno?
Yaani hata mwizi akikamatwa na mkoba anaweza akajitetea na kusema mimi sijaiba. Mahadhari kile kitu anacho. Kwa hiyo hizo mimi machozi yako, unyonge wako, mimi kunitisha mama. Mapenzi mimi nayo yameshakwisha kitambo. Ukiachwa kubali kuachika. Mimi sikupendi tena.
Shemeji, kwani hela nilokupa asubuhi umefanyia nini? Eh? Nimekupa 10,000. Sio 5,000 hakuna, 10,000 nyekundu. Eh? Kweli sasa hivi imeisha? Pombe yenyewe afadhali ingekwambia gongo. Eh? Unakunywa gongo ngapi?
Mimi maneno mengi sitaki. Wewe umeniambia nikae, utafanya mpango, utarekebisha. Na kama hutaki mimi najaza nzi. Jamani, majirani, kuna jambo, kuna njueni kule.
Makelele. Shemeji. Shemeji, nyamaza kwanza. Kwani wewe unachotaka hasa nini?
Mimi nataka hela. Nataka hela nikaongeze kwa sababu hapa tayari mzigo ushapungua.
Sikiliza shemeji. Hii hela nayokupa hii ya mwisho.
Yaani ukirudia tena mimi tutaelewana vibaya. Sababu hapa wewe sio benki kwako, wala hapa sio chumio. Eh? Yaani wewe ukikaa huko ukiona pombe imepungua kichwani tu unarudi tena hapa bila sababu. Kwa hiyo nataka kunikomoa. Sasa mimi ninakupa. Lakini sitaki mambo yako ya kuzoea zoea hivi. Hey.
Asalo pesa karatasi kwa nini unitoro kama unitaki basi.
Kuona tu.
Shemeji yangu ninampenda. Na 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 na.
Yaani wewe ukishaona hela kama nini vile kana ndenga. Kuwa hivi.
Kila inaotoka hii tu unazo nyingi ni.
Eh, nazo nyingi zimejaa konda huko. Wewe nenda tu zunguka huko uje uchukue.
Au sema ule shemeji unanipa, alafu unakuja unachukua tena mwenyewe.
Jizime tu data, jizime. Mimi nitakuwasha.
Mambo sindayo.
Lakini ukirudia tena hapa tutaelewana vibaya. Nenda bwana.
Ah, shemeji, mwambie anakuja kila siku.
Eh, unachukua tu hela ya bure.
Hiyo ndio vizuri. Anakuja kila siku.
Bwana toka hapo sinitapikie mimi. Haya toka.
Siku ya kufumaniwa ndo kiranga kitamtoka. Hamna shida yote. Simwambii mtu.
Ah, nenda bwana.
Hamna.
Nenda.
Simwambii mtu. Ah, shemeji pumzika. Hamna shida. Na nyie majirani mkome kushobokea mambo yasiyowahusu.
Uwe kivumbi tifu kwenye kivumbi tifu.
Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu eti hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa.
Kivumbi
Na mengi ya kuona kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi
Huenda ni wivu mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana.
Kivumbi
Na mengi ya kuona kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu gombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake mama.